Mechi yetu ya kwanza ya kusaka tiketi ya kufuzu kuelekea AFCON 2025 Morocco pale. Na kwenye ukweli tunazungumza ule ukweli, watu hawajaridhika. Ndimbo, shirikisho mnasemaje kwenye kile ambacho kimetokea jana?
Matokeo ambayo yamepatikana jana dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kwanza wa kufuzu AFCON 2025 ambayo itafanyika pale Morocco, mchezo wetu wa kwanza wa kundi H. Matokeo sio mabaya, lakini matokeo pia hayaridhishi. Huo ndio ukweli ambao upo, ambao ni lazima tuuseme, kwa sababu ni mchezo wa nyumbani ambao asilimia kubwa of course walitarajia kwamba tungepata matokeo pengine makubwa zaidi. Kwa hiyo hilo tunasema kwamba haliridhishi kwa sababu watu hawajaridhika, lakini tunaposema kwamba sio matokeo mabaya, mchezo wa kwanza tumeanza wa kufuzu AFCON, bado tunayo michezo mingine ya kuweza kuitafuta hiyo tiketi ya kufuzu AFCON. Tumecheza nyumbani, hatujapoteza. Manake ni kwamba bado sio mbaya. Siku 4 mbele ama 5 tunakwenda kucheza na Guinea ugenini. Manake ni kwamba focus sasa ni mchezo ule dhidi ya Guinea, kwamba nini tunavuna kutokea hapo. Lakini bado tuna michezo tena mingine. Tuna mchezo na Congo mwezi Oktoba ambao tutaanzia kwao, alafu tutakuja kucheza hapa nyumbani, nayo pia itakuwa ni back to back. Tunaanzia kwao, alafu baada kama siku 4 hivi tunakuja tunacheza hapa nyumbani. Ni nafasi nyingine hiyo ya kuweza kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukafanya vizuri. Mwezi Novemba tuna michezo tena mingine ya kundi H, kwa maana ya kwamba tutakuwa na mechi ya ugenini dhidi ya Ethiopia, lakini tutakuwa tuna mechi ya nyumbani dhidi ya Guinea. Kwa hiyo unaona kwamba bado nafasi tunayo, japokuwa ni kweli kwamba Watanzania wengi wangependa kuona kwamba mchezo wa jana ambao tumecheza tunaibuka na ushindi mbele ya Ethiopia. Lakini ukimsikiliza kocha Hemedi Suleiman baada ya mchezo amesema kwamba ni kweli kipindi cha kwanza timu haikucheza vizuri, iliwapa nafasi zaidi Ethiopia, lakini kipindi cha pili timu iliporejea ikabadilika. Na sote sisi ni mashahidi kwamba katika kipindi cha pili timu ilibadilika. Unaona kwamba walikuwa wana push kuweza kupata matokeo. Tumepata nafasi za kuweza pengine kuweka wavuni, lakini haikuwa hivyo. Mchezo wa mpira wa miguu ndivyo ulivyo, ni mchezo wa makosa. Maana yake ni kwamba ukifanya kosa unaadhibiwa, ukifanya kosa haupati nafasi ya kuweza kupata goli.
Dimbani. Dimbani.